Matokeo yanazidi kuimarika na hapo ilikuwa na GPA ya pointi 3.8210 na nafasi kihalmashauri kwa mwaka 2024 tulikuwa nafasi ya 7. Kidato cha pili kwa mwaka 2023 tulikuwa na division 1 9, division 2. Tuwapongeze shule ya sekondari Mtandi kwa matokeo ya mwaka jana form 2. Tuwapongeze kwa kupiga makofi. Walishika nafasi ya kwanza kwa kidato cha pili.
Nipo hapa kwa niaba ya mkurugenzi wa halmashauri ya mji Masasi, ambapo yeye ndiye alitakiwa aje kuwa mgeni rasmi kwenye maadhimisho haya ya Juma la Elimu kata ya Mtandi. Maadhimisho haya ya Juma la Elimu yaliasisiwa na uongozi wa elimu ngazi ya mkoa miaka kadhaa iliyopita, yakiwa na lengo la kufanya tathmini ya maendeleo katika sekta ya elimu, lakini pia kutoa motisha kwa walimu, wanafunzi pamoja na wadau mbalimbali wa elimu ndani ya mkoa wetu. Kuhusiana na changamoto ambayo jamii yetu sasa hivi inakumbana nayo kwa kiasi kikubwa, nayo si nyingine isipokuwa ni mmomonyoko wa maadili. Mmomonyoko wa maadili, nafikiri wote tunaona yanayotokea huko mtaani juu ya mmomonyoko wa maadili, na nafikiri ya kwamba haya yanaweza yakawa yanasababishwa na mambo mawili. Jambo la kwanza ni wazazi. Sisi kama wazazi tumeshindwa kutekeleza majukumu yetu kwenye swala zima la malezi kwa watoto wetu, na hicho naweza nikasema kwamba ni mojawapo ya kichocheo kikubwa sana ambacho kinasababisha mmomonyoko wa maadili kule mtaani. Lakini la pili, inawezekana ya kwamba tumeacha kufanya ibada. Lakini pia nitumie fursa hii kuwatakia kila la heri wanafunzi katika masomo yenu, mfaulu. Tumesomewa hapa trendi ya matokeo kwa muda wa miaka miwili, 2023 na 2024. Hali sio mbaya, hali ni nzuri. Naomba tujitahidi kusoma kwa sababu wanafunzi, hakuna zawadi nyingine yoyote ile ambayo mnatakiwa kuwapa wazazi wenu pamoja na walimu isipokuwa kufanya vizuri kwenye masomo yenu.